Hapo zamani, katika nchi ya Kanaani, aliishi mzee mmoja aliyeitwa Yakobo, ambaye Mungu alikuwa amempa jina lingine, Israeli. Yakobo alikuwa na watoto wa kiume 12 ambao ndio walikuja kuwa baba wa makabila 12 ya Israeli. Lakini kati ya watoto wake wote, Yakobo alimpenda sana mmoja aliyeitwa Yusufu. Yusufu alikuwa ni mtoto wa uzee wake, aliyezaliwa na Rakeli, mke ambaye Yakobo alimpenda kuliko wote. Upendo huu wa kipekee wa Yakobo kwa Yusufu ulikuwa wazi kwa kila mtu. Ili kuonyesha upendo wake, Yakobo alimtengenezea Yusufu kanzu nzuri sana, kanzu ndefu yenye rangi nyingi na ya kupendeza. Kanzu ile ilikuwa ishara ya upendeleo, na kila Yusufu alipoivaa, ndugu zake walijawa na wivu na chuki. Hawakuweza hata kuzungumza naye kwa amani, kwa sababu mioyo yao ilikuwa imejaa uchungu. Mambo yakawa mabaya zaidi wakati Yusufu alipoanza kuota ndoto za ajabu. Siku moja aliwaambia ndugu zake, "Sikilizeni ndoto hii niliyoota. Tulikuwa shambani tukifunga miganda ya ngano. Ghafla mganda wangu ulisimama wima na miganda yenu ikaja na kuuzunguka, kisha ikainama na kuusujudia mganda wangu." Ndugu zake waliposikia hivi, walimchukia zaidi, wakamwambia, "Je, wewe unataka kututawala sisi? Je, utakuwa mfalme wetu?" Baada ya muda, Yusufu akaota ndoto nyingine na akawasimulia tena ndugu zake na baba yake. Akasema, "Nimeota ndoto nyingine. Nimeona jua na mwezi na nyota 11 vikija na kunisujudia mimi." Wakati huu hata baba yake Yakobo alimkemea akisema, "Ni ndoto gani hii uliyoota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja na kukuinamia mpaka nchi?" Ingawa Yakobo alimkemea, aliyaweka maneno yale moyoni mwake, akitafakari maana yake. Lakini kwa ndugu zake, chuki yao ilizidi kuwaka moto. Siku moja, ndugu zake Yusufu walikuwa wameenda mbali, karibu na mji wa Shekemu, kuchunga kondoo za baba yao. Baada ya muda, Yakobo akamuita Yusufu na kumwambia, "Nenda, kawatazame ndugu zako, uone kama wako salama na kama kundi liko salama, kisha uniletee habari." Yusufu alikubali na akaanza safari ya kuwatafuta ndugu zake. Alipofika Shekemu hakuwakuta, lakini mtu mmoja akamwelekeza akisema wamekwenda Dothani. Yusufu aliendelea na safari mpaka Dothani. Ndugu zake walipomwona akija kwa mbali, wakiitambua ile kanzu yake ya rangi nyingi, mioyo yao mibaya ikapanga njama. Wakasemezana, "Tazameni, yule bwana wa ndoto anakuja. Sasa ebu tumuue na tumtupe katika kisima kimojawapo kikavu. Tutasema kwamba mnyama mkali amemla, halafu tutaona ndoto zake zitakuwaje." Lakini Reubeni, ndugu yao mkubwa, aliposikia mpango huo, alijaribu kumwokoa. Akawaambia, "Tusiuue uhai wake, msiimwage damu, mtupeni tu katika kisima hiki kilichoko nyikani, lakini msimdhuru." Reubeni alikuwa na mpango wa kurudi baadaye na kumtoa Yusufu kisimani ili amrudishe salama kwa baba yao. Yusufu alipowafikia, walimrukia. Walimvua ile kanzo yake nzuri, ile kanzo ya rangi nyingi, na kumtupa ndani ya kisima kile. Kisima kilikuwa kitupu, hakikuwa na maji. Baada ya kutekeleza ukatili wao, waliketi chini na kuanza kula chakula chao bila kujali kilio cha ndugu yao. Walipokuwa wakila, waliinua macho na kuona msafara wa Waishmaeli ukija kutoka Gileadi. Ngamia zao walikuwa wamebeba manukato, zeri na manemane, wakipeleka Misri. Ndipo Yuda, mmoja wa ndugu zake, akasema, "Tutapata faida gani tukimuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Njoni, tumuuze kwa hawa Waishmaeli. Tusiweke mikono yetu juu yake, kwa maana yeye ni ndugu yetu, ni damu yetu." Ndugu zake wakakubaliana na wazo hilo. Walimtoa Yusufu kutoka kisimani na kumuuza kwa wale wafanyabiashara kwa vipande 20 vya fedha. Wale Waishmaeli wakamchukua Yusufu na kuendelea na safari yao kuelekea nchi ya Misri.
Baadaye Rubeni aliporudi kisimani akitumaini kumwokoa Yusufu, alikuta kisima kitupu. Alirarua mavazi yake kwa huzuni, akarudi kwa ndugu zake na kusema, "Yule mtoto hayupo, nami nitakwenda wapi?" Ili kuficha uovu wao, wale ndugu walichinja mbuzi. Wakachukua ile kanzo ya Yusufu na kuichovya kwenye damu ya yule mbuzi. Kisha wakaipeleka ile kanzo kwa baba yao Yakobo na kusema, "Tumeikuta hii. Chunguza uone kama ni kanzo ya mwanao au la." Yakobo aliitambua mara moja, akalia kwa uchungu mwingi, akisema, "Ni kanzo ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruliwa vipande vipande." Yakobo alirirua mavazi yake, akavaa magunia na akamwombolezea mwanawe kwa siku nyingi, akiamini kuwa mwanawe mpendwa alikuwa amekufa. Yusufu alipofikishwa Misri, aliuzwa kama mtumwa kwa mtu mmoja aliyeitwa Potifa. Potifa alikuwa mtu mwenye cheo kikubwa, afisa wa Farao, mfalme wa Misri, na alikuwa mkuu wa walinzi wa mfalme. Lakini hata katika hali ya utumwa, Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Kila kitu alichokifanya Yusufu kilifanikiwa, naye akapata kibali machoni pa bwana wake. Potifa aliona wazi kwamba Mungu alikuwa na Yusufu na kwamba Mungu alikuwa akibariki kila kitu alichokigusa. Hivyo Potifa alimwamini Yusufu kabisa, akamweka Yusufu kuwa msimamizi wa nyumba yake yote na mali zake zote. Kuanzia siku hiyo, Bwana akaibariki nyumba ya Potifa kwa ajili ya Yusufu. Baraka za Mungu zilionekana katika kila kitu, shambani na nyumbani. Yusufu alikuwa kijana mzuri wa umbo na mwenye sura ya kupendeza. Baada ya muda, mke wa Potifa akaanza kumtamani. Siku baada ya siku, alijaribu kumshawishi Yusufu alale naye, lakini Yusufu alikataa katakata. Alimwambia, "Tazama, bwana wangu ameniweka juu ya kila kitu alichonacho. Wewe ni mke wake, nitawezaje kufanya uovu huu mkubwa na kumkosea Mungu?" Siku moja, Yusufu aliingia nyumbani kufanya kazi zake na hapakuwa na mtu mwingine yeyote ndani. Yule mwanamke aliona ni fursa yake. Alimshika Yusufu vazi lake akisema, "Lala nami." Lakini Yusufu alikimbia na kutoka nje, akiliacha vazi lake mikononi mwa yule mwanamke. Mke wa Potifa, akiwa amejawa na hasira na aibu kwa kukataliwa, aliamua kulipiza kisasi. Alianza kupiga kelele na alipowaona watu wa nyumbani kwake, aliwaambia uongo. Aliwaonyesha lile vazi na kusema, "Tazameni, huyu mtumwa Mwebrania amekuja kunidharau. Aliingia chumbani kwangu ili alale nami, nami nikapiga kelele. Aliposikia napaza sauti, alikimbia na kuacha vazi lake." Potifa aliporudi nyumbani na kusikia maneno hayo ya uongo kutoka kwa mkewe, hasira yake ikawaka sana. Bila hata kumuuliza Yusufu, alimchukua na kumtupa gerezani, mahali ambapo wafungwa wa mfalme walifungiwa. Lakini hata akiwa gerezani, Bwana hakumwacha Yusufu. Mungu alikuwa pamoja naye na akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza alimwamini Yusufu kiasi kwamba akamkabidhi wafungwa wote na shughuli zote za gereza. Kila kitu kilikuwa chini ya usimamizi wa Yusufu, na mkuu wa gereza hakuhangaika na lolote, kwa sababu Bwana alikuwa akifanikisha kila alichokifanya Yusufu. Baada ya muda, watumishi wawili wa Farao walikosa na kufungwa katika gereza lile lile alimokuwa Yusufu. Mmoja alikuwa mnyweshaji mkuu wa mfalme na mwingine alikuwa mwokaji mkuu. Usiku mmoja, wote wawili waliota ndoto, kila mmoja ndoto yake na maana yake. Asubuhi, Yusufu alipowaona, aligundua kuwa nyuso zao zilikuwa zimejaa huzuni. Yusufu akawauliza, "Mbona nyuso zenu zimekunja leo?" Wakamjibu, "Tumeota ndoto na hakuna wa kutufasiria." Yusufu akawaambia, "Je, tafsiri si za Mungu? Tafadhali nisimulieni ndoto zenu." Basi mnyweshaji mkuu akaanza kusimulia, akasema, "Katika ndoto yangu niliona mzabibu mbele yangu.
Mzabibu ulikuwa na matawi matatu, na ulipochipuka maua yake yakatokea, na vishada vyake vikaiza na kuwa zabibu. Kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitwaa zile zabibu na kuzikamua katika kikombe, kisha nikampa Farao. Yusufu akamwambia, hii ndiyo tafsiri yake. Yale matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu, Farao atakuinua na kukurudisha katika cheo chako, nawe utampa Farao kikombe chake kama zamani. Kisha Yusufu akamwomba, lakini tafadhali unikumbuke mimi mambo yako yatakapokuwa mema. Mweleze Farao habari zangu ili anitoe katika nyumba hii, maana niliibwa kutoka nchi ya Waebrania na hapa sijafanya kosa lolote la kustahili kufungwa. Mwokaji mkuu alipoona tafsiri ile ni nzuri, naye akamwambia Yusufu, mimi pia nimeota ndoto. Nilikuwa na vikapu vitatu vya mikate mweupe kichwani pangu. Katika kikapu cha juu kulikuwa na vyakula vya kuokwa vya kila aina kwa ajili ya Farao, lakini ndege walikuwa wakivila kutoka katika kile kikapu kichwani pangu. Yusufu akamjibu, hii ndiyo tafsiri yake. Vile vikapu vitatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu, Farao atakuinua na kukuondoa kichwa chako, kisha atautundika mwili wako juu ya mti na ndege watairusa nyama yako. Na ikawa hivyo. Siku ya tatu ilikuwa siku ya kuzaliwa kwa Farao. Aliwafanyia watumishi wake wote karamu. Akamrudisha mnyweshaji mkuu katika cheo chake, lakini akamtundika yule mwokaji mkuu sawasawa kabisa na tafsiri aliyoitoa Yusufu. Hata hivyo, yule mnyweshaji mkuu akiwa katika furaha yake alimsahau Yusufu kabisa, hakumkumbuka. Miaka miwili kamili ilipita na Yusufu alibaki gerezani. Siku moja, Farao, mfalme wa Misri, aliota ndoto mbili za ajabu zilizomsumbua sana. Kwanza, aliota amesimama kando ya mto Naili na ng'ombe saba wanono na wazuri wakapanda kutoka mtoni na kuanza kula majani. Kisha ng'ombe wengine saba wembamba na wabaya wakapanda kutoka mtoni na kuwameza wale ng'ombe saba wanono. Farao akaamka, kisha akalala tena. Akaota ndoto ya pili. Aliona masuke saba ya ngano yaliyojaa na mazuri yakitokea katika bua moja. Kisha masuke mengine saba membamba na yaliyokaushwa na upepo yakachipuka na kuyameza yale masuke saba yaliyojaa. Asubuhi roho ya Farao ilifadhaika sana. Akawaita waganga wote na wenye hekima wote wa Misri na kuwasimulia ndoto zake, lakini hakuna hata mmoja aliyeweza kumfasiria. Ndipo yule mnyweshaji mkuu alipomkumbuka Yusufu, akamwambia Farao, leo nayakumbuka makosa yangu. Wakati ule ulipotukasirikia watumishi wako, ulinitupa mimi na mwokaji mkuu gerezani. Tukiwa kule tuliota ndoto, na kijana mmoja Mwebrania, mtumwa wa mkuu wa walinzi, alitufasiria ndoto zetu, na kila kitu kikatokea kama alivyosema. Mara moja Farao akatuma watu wakamuite Yusufu. Walimtoa haraka kutoka gerezani. Alinyoa nywele zake, akabadilisha mavazi yake na akaenda mbele ya Farao. Farao akamwambia, nimeota ndoto na hakuna awezaye kunifasiria. Nimesikia habari zako kwamba wewe uwezapo kusikia ndoto waweza kuifasiri. Yusufu akamjibu Farao kwa unyenyekevu, si mimi, Mungu ndiye atakayempa Farao majibu ya amani. Farao akamsimulia Yusufu ndoto zake mbili. Baada ya kusikiliza, Yusufu akamwambia Farao, ndoto za Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao mambo atakayoyafanya. Wale ng'ombe saba wazuri na yale masuke saba mazuri ni miaka 7 ya neema na shibe. Na wale ng'ombe saba wembamba na yale masuke saba membamba ni miaka 7 ya njaa kali. Kutakuwa na miaka 7 ya shibe nyingi katika nchi yote ya Misri. Kisha itafuata miaka 7 ya njaa kali, na shibe yote itasahaulika na njaa itaiharibu nchi. Yusufu akaendelea kutoa ushauri akisema, basi sasa Farao na ajitafutie mtu mwenye akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Katika ile miaka 7 ya shibe akusanye sehemu ya 5 ya mazao ya nchi na kuyaweka akiba katika miji.
Chakula hicho kitakuwa akiba kwa ajili ya ile miaka 7 ya njaa, ili nchi isiangamie. Ushauri ule ulikuwa mwema machoni pa Farao na watumishi wake wote. Farao akawaambia, "Je, tunaweza kumpata mtu kama huyu ambaye roho ya Mungu imo ndani yake?" Akamwambia Yusufu, "Kwa kuwa Mungu amekufunulia haya yote, hakuna mwenye akili na hekima kama wewe. Wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na watu wangu wote watatawaliwa kwa neno lako. Ni katika kiti cha enzi tu nitakapokuwa mkuu kuliko wewe." Farao akamvua pete yake ya muhuri kutoka mkononi mwake na kumvika Yusufu. Akamvika mavazi ya kitani safi na mkufu wa dhahabu shingoni. Akampandisha katika gari lake la pili kwa heshima, na watu wakapiga kelele mbele yake, "Pigeni magoti." Hivyo ndivyo Farao alivyomweka Yusufu kuwa mtawala juu ya nchi yote ya Misri, naye Yusufu alikuwa na umri wa miaka 30. Katika ile miaka 7 ya shibe, ardhi ilizaa kwa wingi sana. Yusufu akakusanya chakula kingi kama mchanga wa bahari, mpaka akaacha kuhesabu kwa kuwa kilikuwa hakihesabiki. Wakati huo alipata watoto wawili wa kiume, Manase na Efraimu. Kisha ile miaka 7 ya neema ikakwisha, na miaka 7 ya njaa ikaanza, kama Yusufu alivyosema. Njaa ilikuwa katika nchi zote, lakini katika nchi yote ya Misri kulikuwa na chakula. Watu kutoka pande zote za dunia wakaanza kuja Misri kununua nafaka kutoka kwa Yusufu. Njaa ilipofika nchi ya Kanaani, Yakobo aliwaambia wanawe, "Nimesikia kuna nafaka Misri. Shuka, nendeni mkatuinulie chakula huko, ili tuishi wala tusife." Basi ndugu 10 wa Yusufu wakaenda Misri. Lakini Yakobo hakumruhusu Benyamini, ndugu mdogo wa Yusufu, aende nao, kwa sababu aliogopa msiba usije ukampata. Ndugu zake Yusufu walipofika Misri, walienda na kuinama kifudifudi mbele yake, kwani yeye ndiye aliyekuwa akiwauzia watu nafaka. Yusufu aliwaona na kuwatambua mara moja, lakini alijifanya hawajui. Akakumbuka zile ndoto zake za zamani. Akawaambia kwa ukali, "Ninyi ni wapelelezi, mmefika hapa ili kuona udhaifu wa nchi." Wao wakajibu, "La, bwana wetu, sisi watumishi wako tumekuja kununua chakula tu. Sisi sote ni wana wa mtu mmoja. Sisi ni watu wa kweli, watumishi wako si wapelelezi." Walimweleza kuhusu familia yao, wakisema walikuwa ndugu 12, mmoja hayupo na yule mdogo yuko na baba yao. Yusufu akawaambia, "Ili kuthibitisha maneno yenu, leteni huyo ndugu yenu mdogo." Akamweka mmoja wao, Simeoni, gerezani kama rehani, na akawaruhusu wengine warudi na chakula. Aliamuru pia fedha zao zirudishwe kisiri ndani ya magunia yao ya nafaka. Walipokuwa njiani kurudi, mmoja wao alifungua gunia lake na kukuta fedha zake. Waliogopa sana, wakidhani ni mtego. Walipofika kwa Yakobo, walimsimulia kila kitu, lakini alipokuta fedha zote zimerudishwa, hofu ikazidi. Yakobo akakataa kumruhusu Benyamini aende, akisema, "Mmeniondolea watoto wangu. Yusufu hayupo, Simeoni hayupo, na sasa mnataka kumchukua Benyamini. Sitamruhusu aende." Njaa ilizidi kuwa kali. Nafaka walioleta iliisha. Yuda akamwambia baba yake, "Niache niende na mvulana, nitaweka maisha yangu kama dhamana. Tusipomrudisha nibebe lawama milele." Baada ya kubembeleza sana, Yakobo alikubali kwa shingo upande. Walichukua zawadi na fedha maradufu, wakaanza safari kurudi Misri wakiwa na Benyamini. Walipofika mbele ya Yusufu na alipomwona Benyamini, moyo wake uliyeyuka. Aliagiza karamu iandaliwe nyumbani kwake. Wale ndugu waliogopa, wakidhani wanapelekwa huko ili waadhibiwe kwa ajili ya zile fedha. Lakini walikaribishwa vizuri na Simeoni akarudishwa kwao. Wakati wa chakula, Yusufu alipomwona Benyamini, alishindwa kujizuia, akaenda chumbani kwake na kulia. Kisha akanawa uso na kurudi, akawaketisha mezani kulingana na umri wao, jambo lililowashangaza sana. Kesho yake, walipokuwa wanaondoka, Yusufu aliamuru kikombe chake cha fedha kiwekwe kisiri ndani ya gunia la Benyamini. Baada ya kuondoka, mtumishi wa Yusufu aliwafata na kuwashtaki kwa wizi. Walikana, lakini kikombe kilipopatikana kwenye gunia la Benyamini, walirarua mavazi yao kwa huzuni na kurudi kwa Yusufu. Yuda alisimama mbele ya Yusufu na kutoa ombi la kuhuzunisha, akijitolea kuwa mtumwa badala ya Benyamini ili baba yao asife kwa huzuni.
Yusufu aliposikia maneno ya Yuda na kuona jinsi walivyobadilika, hakuweza kujizuia tena. Aliwaamuru watumishi wake wote wa Misri watoke nje, akabaki peke yake na ndugu zake. Kisha akilia kwa sauti kubwa akasema, "Mimi ni Yusufu. Je, baba yangu angali hai?" Ndugu zake walishtuka na kuogopa kiasi kwamba hawakuweza kumjibu.
Yusufu akawaambia, "Njooni karibu nami, msihuzunike wala msikasirike kwamba mliniuza huku, kwa maana Mungu ndiye aliyenituma mbele yenu ili kuhifadhi maisha. Si ninyi mlionituma huku, bali ni Mungu. Amefanya hivi ili kuokoa watu wengi. Sasa fanyeni haraka, mrudi kwa baba yangu na kumleta hapa, yeye na familia zote. Mtakaa katika nchi ya Gosheni." Kisha akawakumbatia ndugu zake wote, akilia, nao wakapatana.